Lenu na taasisi zako zote ambazo ziko chini ya wizara. Lakini nataka kusema kwamba Wizara ya Afya hasa eneo la maendeleo ya jamii ni eneo muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii, na niwapongeze sana kwa aina ya mikopo ambayo mmekuwa mkiwawezesha watu mbalimbali na hasa akina mama katika kuwajengea uwezo waweze kushiriki katika shughuli za uzalishaji na hasa kwenye kilimo, lakini pia waweze kuongeza thamani ya mazao. Kwa kweli hili nawapongeza sana. Lakini jambo la pili, nimeona huduma mnazozitoa kama vile huduma za kisheria pia na wale watu mbalimbali ambao wanakuwa na matatizo mbalimbali. Nimeona taasisi zenu zinavyofanya, zinavyowasaidia katika kutatua migogoro mbalimbali, iwe ni ya ndoa, iwe ni migogoro ya ardhi, iwe ni migogoro ya maeneo mbalimbali, pamoja na machapisho ambayo mmeyaandaa. Kwa kweli nachukua nafasi hii kuwapongeza sana, mmefanya vizuri sana. Lakini jambo la tatu, nimeona kuna taasisi zenu za mafunzo ambazo zinawafundisha watu mbalimbali wa Tanzania wa aina zote, wawe akina mama, wawe vijana, wawe wazee, wanapata mafunzo katika vyuo vyenu vya maendeleo ya jamii ambavyo vinatoa mchango mkubwa sana katika kuibadilisha nchi yetu kuweza kufikia nchi ya kipato cha kati cha juu. Japo tumefika, nina imani mchango ni mkubwa ambao wizara hii mnakuwa mmelitoa. Lakini eneo la mwisho ambao nitaka kusema ambao nimefurahishwa ni kwenye kitengo chenu pia mnao eneo la lishe. Lishe ni tatizo kubwa sana kwa nchi yetu, iwe kwa upande wa wakulima, iwe wafugaji, iwe wavuvi. Wanavua vizuri, wanakuwa na mazao mengi sana mazuri, lakini uwezo wa kula vizuri umekuwa ni mdogo sana. Na ndio maana katika maeneo mengi tumekuwa na udumavu mkubwa wa watoto wanaozaliwa. Sasa kazi mnaoifanya kuwaelimisha wakulima hawa, kuwaelimisha wadau mbalimbali ili waweze kuwa na lishe bora na tuwe na taifa lenye afya njema, lenye afya nzuri, waweze kushiriki katika shughuli za uzalishaji. Kwa kweli hiki ni kitu ambacho nimekifurahia sana na nimefurahi. Lakini kwenye mabanda na mwisho hapa na zawadi mbalimbali ambazo mmenipa, nataka niwahakikishie nitaziongeza kwenye maktaba yangu sasa kwenda kujisomea na kuwafundisha wengine. Nawashukuru sana.